Naitwa Godi Yanga, kiboko ya madunduka, makolo anawapanga nondo kwa
Kiboko ya madunduka kwa kezi na shuka anga godi yanga kiboko ya madunduka.
Godi Yanga, Yanga kiboko ya madunduka.
Mbona mikono sijaelewa?
Tabulele tabulele tabulele
La la la.
Nyie ni wajeuri eh?
zai. Alhamdulillah, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, amefanya maajabu yake. Mimi niliwaambieni kwenye uongozi wa Engineer Hersi, kila kitu ambacho tulifanyiwa kwenye nchi na madunduka kitarudi, kitarudi. Hili ni unaloliona hapa liliwahi kutokea. Tulimwambia engineer tutakudai vitu vingine vingi sana, kuna uwanja, kuna nini, kupata matokeo kwa Simba, lakini madunduka ashaye kutufunga nyingi, tunalifanyaje? Akasema tulieni na waleteni wachezaji wanaoweza kuamua, wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo. Akaletwa Pacome Zouzoua, akaletwa Maxi Mpia Nzengeli. Leo balaa unaliona hilo, chuma tano, chuma tano. Wamekuwa kama KMC waliochangamka vile, wamekuwa kama KMC waliochangamka. Walikuwa wanasema KMC wameuza mechi kwa sababu wamekula tano. Oh, asasi ya Jibuti sio timu nzuri, wakala tano. Na wao leo ndo KMC iliyochangamka au Jibuti ya taasisi ya Tanzania wamekula tano. Sasa hili bado, hii mechi leo walikuwa wao wenyeji, si kwetu imetuma sana kwanza wao kupata goli. Yaani unajua imetuuma sana kwamba kwa nini wamepata goli, sio bila, hawana timu ya kupata goli kwetu. Lakini wale kwa sababu niliwaambia wale ni mchicha mwiba. Unaujua mchicha mwiba? Kuna mwiba ambao unakaa kwenye michongoma ule hauliki, ila mchicha mwiba unalika. Ule mchicha ambao uko kwenye mwiba unalika. Hawa wanafunga lakini wanafungwa, si unawaelewa vizuri? Mimi niliwaambia kwa kuwa na ukuta wao mbovu, chuma lazima wale. Hamsa, hamsa, hem, zingatieni neno hamsa. Leo zimerudi
Unakumbuka alofunga? Wafungaji wa magoli unawakumbuka?
na achaje kuwakumbuka. Kwanza man of the match, man of the match Pacome Zouzoua, huyo ni hatari ambaye hazungumziki. Ukija kwa Maxi Mpia Nzengeli kapiga chuma mbili, si umeelewa? Stephane Aziz Ki kaingia kambani mara moja, si unanielewa? Kennedy Musonda ambaye amefungua njia ya magoli, huyu ndio Master Gamondi ambaye tumewaambia ana roho mbaya kweli kweli. Ukijipendekeza kwa Master Gamondi unakula mkono. Leo Mr. Objective, Mr. Objective, objective yake iko wapi? Mpira mwingi, magoli mengi, tuna enjoy soka. Unasemaje ndugu yangu?
Kwanza kabla ya yote naomba nikupongeze kwa ushindi.
Yeah. Asante sana ndugu yangu.
Naomba nikupongeze kwa ushindi. Umetupa kono la nyani.
Nashukuru sana. Yeah.
Tumeingia kwenye mfumo, tumekubali. Una timu nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunakubali.
Sawa kaka.
Objective game leo tulikuwa tunataka tupige pila kokoto lakini limefeli.
Sawa.
Tumejaribu kwenye biliani limefeli. Mtani leo umeupiga mwingi.
Sasa
Tumekubaliana na matokeo, hatuna kumlaumu.
huyu mtu umene
Tunakubali.